Hivyo ndo nilikuwa nataka kukushow.
Ya tuondoke kwa barabara.
Okay, sawa, fine.
Okay, twende tuchukue motorbike pale.
Haya. Okay, nimemtumia kama milioni 2 anunue shamba. Nikarudi tena
Keuliwa pale na mambo ingekuwa ingeenda vice versa ya matarajio yako ukienda huko, si ni kweli?
Yeah. Lakini saa ubaya wao wase walikuwa wanatumia tu mbele nyuma. Sa shida iliingilianga hapo. But sikuumia, I think niko poa.
We?
Yeah, nikakanyangia tu hiyo story. Hata wewe ndo umeijua wa kwanza.
Yeah, let me ask you this question. Umesema nimejua kwanza na nikiangalia I'm recording.
Yeah.
So I think tutajua tukiwa wengi. We, my guys, eh? Bado tunaendelea kugojea mganga afike. We, lakini imebidi tumechange location juu ya security. Nimesikia penye nilikuwa nimekaa. Si niliwaambia mimi yangu inakuanga ni mobile. Nikaambiwa na director kuna mambo ambayo ameona haiendi vizuri, but si guys, mnajua lazima tujikinge hata Mungu akitukinga, si ndio? So tumejaribu kutafuta another place yenye pia tuna hope iko sawa. Yes, sinaona pale kuna church, kuna watu wako pale. Hapa I think kuko sawa, si ndio? Yeah guys, lazima tujikinge bana juu ya kamera. Unajua siku hizi wezi wanataka kukula kitu yenye hawaja itafutia, si ndio? So Madam Joy,
Yes.
niambie.
Ninategea mtu wako afike. Eh.
I think director amemuendea. Director amemuendea. We bodyguard. Director ameenda, si ndio? Sawa, cha kuja na yeye. Sijui si unisikie hivi kwanza nimtengenezee kiti hapa hivi. Cha guys, tuweke kiti hapa ndio akifika kama atafika. Ndio amesema ako stage. Na ukae setting bro. Hii place nimesikia si poa na security na sitaki tuone mambo yenye haifai. Guys, it is good to take care. Nowadays people wameharibika sana. Nowadays people wameharibika sana. We. Aha.
Mzee afiki.
Ndio nashangaa kwani hakuwa amefika. Sijui anapita gani. Oh, hadi hawa. Ndio hawa, ndio hawa. Yes.
Eh, salama sana.
Mzee habari. Umetuweka hii studio bwana mpaka nashangaa.
Eh,
Umekuwaje?
mzima. Eh, kabisa.
Kabisa. Hata mimi niko so chonjo sana.
Eh,
Ah, safari imekuwaje?
safari imekuwa mzuri kabisa. Yeah.
Okay, unamjua huyu?
Eh, huyu namjua.
Unaitwa nani?
Anaitwa Joy.
Okay.
Eh,
Sawa sawa. So, uliniambia unamtaka muongee na yeye one on one, si ndio?
ndio.
Ah, sijui ama ni wawache hapa kiasi muongee. Joy,
Watu wetu unaenda wapi?
si unamjua pia?
Eh, namjua.
By the way, uliniambia majina yako ni gani?
Mimi naitwa Dr. John Mtambasi.
Oh, Mtabaze. Okay, shika simu. Nyinyi wote mlisema mnataka kupatana.
Ndio.
Yani.
Sasa mimi nimekuja nataka pesa yangu kwa sababu kazi yako nilikufanyia na nilifanya kazi vizuri,
Eh, ulifanya. Mi nilikataa kama ulikufanya.
nilifanya na mimi nataka pesa yangu kwa sababu tulielewana, nikifanya kazi ndio utanipatia pesa yangu, na nilifanya
Eh, pesa. Eh, ulifanya. Na pesa yenyewe ikutoka.
pesa.
Nilikwambia ni pesa nataka kwanza.
Mimi pande yangu ilikuwa nifanye kazi kwa kule nyasi ili upate pesa, na nilifanya kazi kwa kule nyasi. Sasa ni jitihada yako utafutane na watu wao.
Sasa mi niende niokote hiyo pesa kwa hiyo nyasi?
Mimi nataka pesa yangu.
Sina pesa.
Nakwambia utaona vibaya, nakwambia utaona vibaya.
Sina pesa. Sina pesa.
Nataka pesa yangu mimi.
Mimi nilikwambia pesa nataka irudi.
Mimi nataka pesa yangu, na mimi nakwambia, mimi nilifanya kazi yangu, walikula nyasi hawakukula.
Ilirudi. Ilirudi. Eh, walikula.
Basi ujue na mimi kile nitakufanyia ni hatari.
Ah, usiniambie.
Nakwambia kilango kweka ni kweka kindu kio kwenda basi na utani, mimi nitakufanyia kitu wewe, wewe nitakufanyia kitu ikubeba.
Usiniletee. We, usiniletee hata wewe. Asi. We, usiniletee. Utafanya nini? Utafanya nini? Ona niki. Ah, usiniletee hata wewe.
Nakwambia nitakufanya kitu ikushtue.
Nitakufanyia kitu mimi nakwambia.
Sasa wewe tuliagree aje? Wakule nyasi nipate pesa yangu, ndio sasa nifanye nini nikulipe? Nilikwambia nitakulipa ama sikusema?
Uliniambia utanilipa nikifanya kazi na nilifanya kazi.
Alafu ulifanya kazi?
Walikula nyasi?
Si walikula?
Walikula nyasi?
Walikula.
Basi na mimi nataka pesa yangu. Sawa sawa. Kile nitafanya utaona mbaya sana.
Fanya. Ni nini unafanya?
Mimi nitakumaliza mimi.
Harakisha kufanya.
Nitafanya wewe.
Kwani mimi ni nini?
Nitakumaliza wewe.
Nimalize.
Unajua, wacha nikwambie.
Nimalize. Sasa ni nini huyu?
Ile nitakufanya wewe.
Au usiniletee wewe.
Wewe.
Amuka fanya saa hii.
Wewe.
Si ufanye.
Ile nitakufanya wewe.
Ni nini unaweza fanyia mimi?
Nitakufanya kitu ikushangaza wewe.
Nini sasa? Si ufanye.
Wewe.
Si ufanye. Ni nini unaweza fanya?
Utajua uno maana ni Mkamba.
Mimi hakuna kitu naogopanga. Ole niki.
Utajua mimi ni nani.
Huyu alikuwa analetwa hapa na nani? Wewe ulikuwa unanitafuta kwa simu kufanya nini?
Nakwambia ukweli. Nakwambia utajua. Na nakupigia simu unakuwa mteja.
Nitajua nini? Nani?
Wewe.
Mteja mgani? Mimi hata sikujui, toka hapa.
Unapiga hata simu zangu ushiki.
Wewe so toka hapa, mimi hata sikujui.
Utajua. Utajua ujui.
Sitaki story zako.
Hivyo uko utajua ujui.
Hebu toka wewe.
Haki ya Mungu wewe.
Hata umenizoea.
Wewe.
Mtu hawezi tegea, huwezi ngoja.
Wewe. Utajua ujui.
Nakuuliza huwezi ngoja. Huwezi ngoja.
Nimekwambia utajua ujui.
Pesa ikitoka nakupea.
Wacha nitoke hapa utaona ripoti.
Unatoka uende wapi?
Nikitoka tu hapa utaona ripoti.
Ah, fanya. Fanya, niko ready.
Nakwambia wewe.
Niko ready. Ni nini unaweza nipeleka?
Wewe.
Peleka mahali unaweza nipeleka sasa.
Wewe. Utajua ujui. Utanitafuta tu.
Amka uende.
Wewe.
Wewe usikuwe ulikuwa unakuja hapa kunitishia, amka uende.
Wewe. Wewe.
Sijui ni nini ulikuwa unatafuta hapa, toka.
Wewe.
Hey, mganga, songa pale wewe Joy.
Hapana, sisongi.
Sasa unaniita na ananifukuza wewe.
Okay.
Sisongi. Ulikuwa unanitia mtu kufanya nini hapa?
Huyu nitadili naye. Huyu nitakumaliza.
Enda deal na mimi. Same.
Wewe na kuyondongweka.
Kimbia ufanye hivyo. Ah, kimbia.
Undongweka.
Ni nini na uju?
Weyu.
We, hebu amka uende.
Weyu. Undongweka. Nduamini.
Fanya, fanya, enda ufanye.
We. Nilipe pesa yangu. Nipe pesa syakwa. Nipe pesa syakwa. Nondo ndongweka.
Amka ukafanye.
Kakwea.
Amka enda ukafanye.
Undongweka.
Amka enda ukafanye.
Hey, Joy, wacha mchezo
Undongweka.
Hata yeye amenizoea, aende afanye.
please, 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 please. Please Joy, please, please Joy, Joy.
Mimi niko na shida na amenizoea sana.
Tulia, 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 tulia.
Amka akafanye.
Hebu tulia, tulia.
Vile nitafanya.
Na huyu amka akafanye
Vile nitafanya.
Joy, keti hapa tuongee na yeye.
ni nini? Hapana.
Fanya tu hivyo.
Keti hapa tuongee na yeye.
Hapana.
Lakini vile nitafanya.
Amka ufanye saa hii.
Please, please. Please of your kindness. Kuna kitu nataka tuongee.
Vile nitafanya. Utajua.
Sasa anakuja kunitishia hapa kwa nini?
Sikukutishia, ni ukweli. Vile nitafanya.
Pesa ilitoka.
Utajua mimi ni Mkamba.
Pesa ilitoka. Na pesa ilitoka ndio uanze kusema hivyo.
Utajua mimi ni Mkamba. Usijali, pesa itatoka.
Joy, wacha vita.
Lakini hivyo unanipiga.
Wacha vita.
Ngoja.
Anifanyie chenye atanifanyia.
Joy.
Utajua.
I care less.
Nakwambia wewe. Tulia.
Mtembezi.
Hata wewe si Mungu wangu.
Wacha nitoke hapa.
Wewe kwenda.
Wacha nitoke hapa.
Toka enda.
Wacha nitoke hapa studio.
Please, please.
Hey. Wacha nikitoka hapa studio utajua.
Mimi nawaomba tusipigane. Tusipigane tafadhali.
Hey. Wacha nitoke hapa studio. Hey.
Tusipigane. Tuongee vizuri kwa sababu tumekuja hapa tusaidiane na tuweze kusaidiana, si ndio mzee?
Unaona? Hey. Hey.
Okay, Mtembezi.
Hey.
Kwa nini unapeleka Joy bio hivi?
Kwa sababu ni haki yangu, nilifanya kazi na anakataa na pesa yangu. Mimi kile nitamfanya haki. Wewe.
Na unataka niende nikuuzie nini ndo nikupee pesa?
Wewe.
Si ungoje pesa itoke. Ulisema itatoka.
Pesa yangu ndio nataka.
Imetoka.
Pesa yangu ndio nataka.
Imetoka.
Na nikitoka hapa studio utaona kile utaona. Mimi nimekueleza.
Pesa yangu imetoka. Pesa yangu imetoka.
Mimi nimekueleza.
Pesa yangu iko wapi?
Mimi sitaki kujua kama imetoka. Lakini ile kazi ulikuwa unataka nifanye nilifanya.
Sasa unafanya kazi na unisaidii.
Hapo pengine ni wewe ujitumie.
Ama wewe ni mbonoko unanidanganya?
Mimi si mdogo. Mimi nakwambia, si uliona nilifanya kazi?
Huyu msee anaweza kuwa ni mbonoko ananidanganya actually.
Si uliona nilifanya kazi wakakula nyasi? Sasa utaona. Wewe utaona nikitoka hapa. Haki ya Mungu utajua mimi ni Mungu.
Enda fanye chenye utafanya.
Nimekwambia.
Enda ufanye saa hii. Hata si kesho,
Nimekueleza.
Joy, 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 tuliagree utulie,
saa hii, enda ufanye saa hii.
Nimekwambia.
Hapana, hapana.
tuliagree utulie, tulia, tulia Joy.
Nimekwambia.
Hapana, huyu mzee alikuwa anataka nini?
Wacha kwa sababu nilifanya kazi yangu wakakula nyasi.
Si angengoja.
Ile ulikuwa unataka.
Na pesa iko wapi? Pesa imetoka.
Haki yako ilikuwa wakule nyasi. Si ni kweli? Kwa sababu walikuibia. Si ni kweli? Na mimi nikafanya kazi vizuri. Na wewe sasa hutaki kunilipa pesa yangu. Wewe vile kile nitakufanya hata hutawahi ruhusia mwingine fujo hivyo. Mimi ndio wa kwanza na wa mwisho. Hiyo fujo utawahi toa tena. Wewe.
Enda fanya saa hii, amka.
Wewe.
Enda ufanye saa hii. Enda hata amka, enda ufanye saa hii.
Unajua nakwambia wewe unacheza. Unacheza.
Enda ufanye saa hii.
Unacheza.
We?
Unacheza.
Ni nini na huyu? Ni nini na huyu?
Unacheza na mimi.
Amka enda ufanye.
Unacheza na mimi. Nimekwambia utaona.
Nimeona mtu wa kwanza na wa mwisho na wewe.
Nimekwambia
Toka
Hapana, hapana
utaona.
ghasia.
Joy, tulia, tulia.
Nimekwambia utaona.
Mganga, hebu keti pale. Keti hapo.
Nimekwambia utaona. Utaona.
Kuna mambo nataka niyasikie kutoka kwenu.
Utaona.
Hatuko hapa kupigana ama vita. Tuko hapa tusaidiane.
Huyu mganga mbona akurudisha pesa yangu basi kama aliniambia itarudi?
Iko wapi pesa?
Okay, mbona pesa yake haujarudisha?
Mimi kazi yangu kwa sababu bado hajanilipa. Siwezi release kila kitu kama sijalipwa. Kwa sababu kazi ya kwanza ilikuwa kule nyasi. Halikula nyasi. Ni kweli si kweli?
Sijui.
Ta wewe ndio nilipe balance. Ndio nimalize kila kitu.
We?
Nataka pesa.
Kwa sababu tulielewana 500,000.
Hiyo ndio kitu nataka.
Guys, tusaidieni kwa hii kesi.
Pesa ndio nataka. Pesa ndio muhimu, ndio nikulipe. Otherwise, enda ufanye kitu unaweza fanya.
Mimi
Unataka nikate nyama gani ndio nikupe pesa?
nakwambia pesa yangu atanilipa.
Hebu toka.
Kwa sababu kile nita
Okay, nikuulize mzee, kuna kitu nataka tuelewane hapa. Jana wakati tulifanya na wewe interview, kuna mambo uliniambia. Unaona kwa screen pesa haijatumika. Na ni kwa nini usitupeleke hapo direct, utuonyeshe hiyo pesa tuichukue tukupatie pesa yako?
Haijatumika iko. Pahali iko lazima wenye kukula nyasi ndio wataitoa. Na ndio nilikuwa nataka huyu anilipe haki yangu ili nipatie wazee wa babu wa baharini haki yao, ndio sasa pesa pale itoke. Unaona?
We.
Na yeye hataki, analeta fujo.
Okay, swali lingine nataka nikuulize mzee.
Na mimi nahakikisha niuliza.
Wakati Joy alikuja kwako ama wakati alikuja kwa mazingira yako pale, mlikuwa mmeagree aje? Alisema atakupea pesa after pesa yake imerudi ama mliagree aje?
Kile tuliagree na Joy wakati alikuja, tuliagree ya kwamba nifanye kazi wale wakule nyasi. Wakikula nyasi atanilipa pesa yangu. Na tukaelewana 500,000.
Okay.
Akanipatia 10,000. Akawacha 10,000 akaniambia ingine wakikula nyasi atanilete. Na wakati nilifanya kazi wakakula nyasi, akanipigia simu akaniambia watu wamekula nyasi. Yeye hakuniletea haki yangu.
Okay.
Na sasa lazima aniletee haki yangu ndio nipatie babu ya baharini yao, kisha sasa pesa yake apate.
Okay, so kulingana na wewe mzee, wewe unaitisha haki yako. Na wacha nikuambie mzee, huyu madamu si kupenda kwake. Amepitia mambo mingi. Na nilikwambia umuelewe, sijui kwa nini tena unakuja na fujo. Kwa nini usifanye kazi mzee?
Unajua ni vile vile tuli
Sikiza, sikiza, ufanye kazi, pesa yake irudi. Hata ukitaka 1 million, I will be there to sign it for you.
Ndio nasema lazima
Nisikize tu, mi nakuomba tu nikitumia jina la Mungu. Sijui wewe unamuomba nani? Si ni kweli?
Ni kweli.
Nakuomba tu kwa unyenyekevu mzee. Huyu madamu anapitia struggles. Ako na mashida kusema tu kweli. Amepitia mambo mingi. Hakuna venye unaweza msikiza tu uone
Lakini unaona ubaya wake ni ile makelele yako nayo hasira, badala aheshimu ile kazi nilifanya. Sasa hapo ndio na mimi nakasirika. Na nitamfanya kitu ambaye itamshangaza huyu.
Enda fanya. Amka ukafanye sahi.
Na isangaze ulimwengu.
Amka.
Unafanyianga hivyo customer wako?
Customer nikimfanyia kazi vile tumeelewana, ukicooperate siwezi kufanyia kitu. Lakini usipo cooperate mimi nitakufanyia kitu isitue hata ulimwengu mzima.
Joy, nilikwambia tena na tena nitarudia. Ongea na mganga vizuri. Huyu anaonekana ako na roho ya utu. Hata kama despite yeye ni mganga, pia anaonekana ako na roho ya utu.
Sasa na yeye hataki tuongee. Aniambia ile atalipa pesa yangu.
Please Joy, ongea na mganga vizuri.
We, sina pesa. Nasema narudia, sina pesa.
Mimi nitahakikisha ile kitu nitafanya kitu itashtua mpaka ulimwengu. Yes.
Sasa huwezi saidia mtu?
Na kusaidia namna gani?
Basi enda ufanye chenye unaweza fanya.
Siwezi.
Kwa sababu mimi nilifikiria pesa inarudi nikulipe. Lakini naona sasa unataka uipeleke venye unataka. Wenda peleka chenye unataka, wenda ufanye chenye unataka.
Pesa haingetoka kama hujapatia babu, sijapatia babu wa baharini haki yake. Lazima ningepatia wasee haki yao ili kazi pesa sasa itoke. Na mahali iko kwa kioo niliona, nikaona iko haijatumiwa vile ilikuwa iko.
Kwa hivyo ulikuwa unataka aje wewe?
Mimi nilikuwa nataka haki yangu kwanza ndio nirelease ni nini.
Hakuna pesa. Pesa hakuna.
Sasa na mimi kile nitakufanyia haki wewe utajua ujui.
Enda fanya. Mimi nangoja ufanye, enda ufanye.
Wewe ngoja tu nikitoka hapa. Ripoti utaipata. Hakika utaipata. Utaipata.
Please Joy, acha kuongea vibaya.
Sasa pesa mimi hata sina.
Nikuulize Mtembezi.
Yaani mimi sina hata sina nini nini. Anataka nifanye nini huyu mwanaume?
Hakuna venye unaweza ni understand. Ukatae kufanya venye unasema utafanya on behalf of me.
Okay, tunaweza elewana kama ile siku tutapangana pesa itakuja. Isipo ikipita hiyo siku na mimi nitenda kitendo kionekane. Yeah.
Hakuna venye mzee Mtembezi, hakuna venye unaweza tusaidia on your side. Pesa kwanza, pesa ya Joy 6 million iweze kurudi ndio upate pesa yako.
Lazima wazee wa baharini wapewe haki yao ili waweze kufanya kazi hiyo ingine ya kulipa hiyo nini.
Enda uongelesha hao wazee wa baharini, waambie sina pesa saa hii hadi itoke.
Hawao hawasikiagi kwa sababu lazima niwapatie haki yao. Ndio sasa pesa itoke kwa sababu walifanya kazi yao mwanzo.
Okay.
Yeah. Kwa hivyo lazima pesa yangu nipatie.
Joy, utasemaje? Tukiendelea. My guys, I think it is our time, a high time to pray for Joy. Sababu inaonekana kinaenda kumramba tu vyenye siku zinaingia, sijui mambo itakuwaje Joy. Okay, Joy, tuambie. My guys, wenye tumeanzana nao kutoka tupatane na nyinyi na kutoka tuanze history ya Joy. Si mnipe advice hapo kwa comment mtuambie vile tutafanya. Mzee, please of your kindness.
Yeah.
Joy, namuelewa tu. Kwa nini hutaki kunisikia?
Kwa sababu nikimpigia simu zangu achukui. Saa zingine mteja ananiweka blacklist. Unajua hata mtu akikuchukulia simu akwambie sina pesa, you can understand. Lakini huyo mtu akuchukulii simu. Anakuweka mteja mara blacklist.
Unasumbua.
Kwa sababu ni haki yangu nataka. Yeah. Na mimi nakwambia ukweli, wewe utajua ile kitendo nitatenda.
Weenda fanya hivi, enda pesa yangu ni unitolee mali iko yote, make sure nimepata ndio nikulipe. Hapo tukielewana ni sawa. Otherwise sina pesa.
Na mimi nasema hivi, kazi yangu ilikuwa ni kukulisha wale nyasi, nikimaliza hapo sasa, hapo ndio wanipatie pesa. Mimi hapo pengine I don't want to know.
Ah, toka basi uende, toka uende.
Kile ninataka ni pesa yako,
Kama if you don't want to know, just leave.
ni pesa yako,
Toka uende.
na hiyo lazima nipewe haki yangu.
Pewa haki yako. Sijui nafanya nini hapa tunaongea nini.
Yeah.
We, mimi naenda. Kuna kitu hapa naona tunaongea maana. Huyu mtu sasa anisaidie. Pesa unaona pahali iko na huwezi enda uniletee.
Siwezi release kama wazee wa baharini hawajapewa kitu.
Unataka aje?
Atumia no mpaka manewe kindu. Nikienda ni release pesa.
Nikuulize swali moja mzee. Ukimfanyia hiyo kitu unasema utafanya. Sasa hao wazee wa baharini ndio watasaidika na nini ama utasaidika na nini?
Nikifanya hiyo kitu, wale wazee wa baharini ndio wataifanya kwa hasira. Ndio nitazungumza tufanye na wao kazi kwa hasira. Ili sasa huyu iwe kifunzo kwake na wengine. Ndio sasa kama ataniletea pesa, well and good,
Manufaa yako itakuwa wapi ukifanya hivyo?
itakuwa niwe nimepata nimemfunza discipline.
Tasikiza ujinga zenu.
Joy. Please Joy. Unaweza kuja? Director niitie Joy. Mwambie akuje. Tafanya nini? We. Niletee Joy, niletee Joy bana. Kuja Joy, wacha kuenda na madharau, please.
Hivyo wanaenda na madharau ndivyo watanitafuta tu. Hivyo wanaenda, usijali. Mimi niko na dawa yake tu.
Let's talk. Wacha tuongee like mature people, Joy. Mzee, hebu tuambie ile njia rahisi apart from kupeana pesa, Joy anaweza fanya ni gani?
Ili anaweza fanya ili nisifanye venye nataka kufanya ama. Ni kunipatia tu pesa yangu simple way.
Hiyo ndio njia kunipatia pesa yangu.
Kuna venye unaweza punguza hiyo pesa?
Siwezi punguza kwa sababu hiyo ni kitu tuliagiri. Ni kitu tuliagiri mpaka na wazee wa baharini.
Hey, Joy.
Achana na yeye afanye chenye anataka kufanya.
Mimi sitaki kufanyikie.
Hapana. Sasa juu yeye anakaa mtu hataki kuelewa na mimi sina pesa. Ama wewe uko na pesa? Utanikopesha hiyo pesa nimpe?
Pesa haiwezi kosa, lakini watu wakiongea wasikizane. Pesa itakosaje? Na pesa iko na watu.
Basi nikopeshe hiyo pesa. Nimpe. Ikirudi yangu nikupee. Kama una afanye chenye anataka.
Mbona unaamua kusema afanye kenye anataka? Kwa nini usiapproach?
Juu mi sina na sina. Actually mi sina, nimefika mwisho. Mimi sina hivyo. Sitaki sijui unataka nibonge language gani ndo nielewe. Sina pesa na sina. Hata kufika hapa tu hujui imenigharimu nini. Sina.
Utasemaje mzee?
Mimi nitasema ni haki yangu tu nataka. Kama anipatii ninye nake. Nimwamini enda hawa.
Huko ni kumaanisha aje?
Hiyo ni kusema kama anipatii mimi nitadiru naye nimumalizie kazi yangu.
Ninye nake.
Eh.
Please Joy. Please of your kindness.